Ndio.
Sasa hapa kuna maneno. Sawa? Eh?
Ndio.
Mmenichosha ndani ya nyumba nyie. Kila tamu nalipa karo ya shule. Nyinyi kazi yenu mnaenda mtoni. Mnalala mtoni wakati wenzako wanatoka kwenye saa 7 ndio na nyinyi mnatoka saa 7 mmetoka shuleni. Mbona mtaka kwenda shuleni nyinyi?
Tunachapwa viboko kali kali.
Mnachapa viboko si ndio akili elimike na wazimu.
Hatupewi elimu.
Ati hampewi elimu.
Ndio.
Sababu gani? Mwalimu atakosaje kuwapea elimu? Sasa fanyeni hivi eh. Mimi sababu nyinyi mnanichosha wanangu, mnakula tu ugali kubwa kubwa ndani ya nyumba mnashiba, lakini elimu hamtaki. Leo nawapea adabu, sawa eh?
Ndio.
Nawapeleka kwenye afande.
Twende.
Awapee adabu, okay?
Ndio.
Umesikia wewe mtoto, wewe ndio mkatili. Eh? Umesikia eh? Tendeni kwanza kwa stage. Hai. Haya, afande. Habari madam. Eh.
Hapana, salimia bibi yangu hivyo, ni bibi yangu.
Sawa afande, pole basi, nisalimie afande.
Tutakuweka ndani, tutakuweka ndani, tutakuweka ndani eh.
Sawa afande, sawa afande. Sawa afande. Sasa mimi niko na shida afande.
Ndivyo.
Shida gani?
Hawa watoto wawili wa kiume hawa unawaona hapa, watoto balaa vichwa vigumu.
Huyu mrefu, huyu mfupi.
Wote wawili.
Nakuuliza, mbona wewe ni mrefu, uwe mfupi na wewe mrefu mbona?
Si kwa sababu
Mimi ni kama nyundo.
Oh, ndo maana, ndo manake. Na wewe mbona wewe ni mrefu?
ehe.
Nilizaliwa hiyo.
Oh, asante sana.
Sasa afande, naomba nipee hawa watoto adabu kwa sababu nimelipa karo ya shule tamio. Watoto kazi yao ni kwenda mtoni kulala tu. Alafu afande isitoshe, wanakuja asubuhi jioni wananiambia, "He baba, he baba, tuna njaa, tuna njaa." Kumbe wajaenda masomo, wameenda mtoni, wamecheza mtoni, wanakuja jioni wanalia njaa. Nikipigiwa simu shuleni, hawa hawaendi shule. Sasa afande, naomba basi uniambie tafanyaje? Afande wangu, mimi nimekuja kwako kama msaidizi wangu, nisaidie.
Najua sasa, kama wewe mzee, kitu tutakusaidia.
Eh. Eh. Eh.
First of all, mbona wewe unakataa kwenda shule? Mbona unakataa?
Sisi,
Acha kuangalia serikali hivyo, tutakuweka ndani. Unaona rika zako wako hapa, tutakuweka ndani. Ongelesha serikali haraka.
mimi sitaki kwenda shule.
Mbona hutaki kwenda shule?
Tunachapwa viboko.
Oh, unachapwa viboko. Sasa kwa sababu unachapwa viboko, wewe ni mkatili. Hebu ambia kamera wewe ni mkatili. Angalia, sema kwa nguvu, wewe ni mkatili.
Mimi ni mkatili. Mimi ni mkatili.
Shout kabisa, wewe ni mkatili.
Mimi ni mkatili.
Na wewe kwa sababu wewe kwanza mzazi, tuko hapa hivi kuja uandikisha hapa opi, kuja hapa.
Sasa afande. Haya. Hey, sijasoma afande. Sijui kuandika. Mimi msasi sijasoma, si ni wale ukoloni. Ndio najaribu kuelimisha hawa afande.
Sasa
Naomba unisaidie.
utasaidia, tutakusaidia aje kama mzazi?
Nitakupea kitu kidogo afande ukinisaidia kuandika.
Unataka kuonga serikali eh?
Na nisamee, nisamee afande. Naomba tu wewe niandikie, niandikie tu.
Eh? Kwanza jina OB inamaanisha nini?
Jina OB inamaanisha mmeleta ripoti kwenye polisi.
Hapana, ogopa polisi.
Ogopa polisi. Ehe.
Inamaanisha nini?
Ogopa polisi, ogopa kinyaume kila kitu.
Eh, ogopa polisi.
Eh. Sasa afande.
Uko na ID?
ID nimesahau afande.
ID inamaanisha nini?
Ni si mimi ni Mkenya.
Hapana, inamaanisha International Day.
How many times would they
Sawa?
Eh.
tell you before you know that Nigeria is not?
Eh, sasa tutakusaidia kuandika hapa OB.
Eh, nisaidie afande.
Eh, kwa majina unaitwa nani?
David.
Sema Wilberforce Wafula. Sema Wilberforce.
Wilberforce.
Hiyo ndio sasa itakuwa registration namba yako hapa tukikuweka ndani, sawa? Wilberforce nani?
Wafula.
Oh, okay. Wilberforce Wafula. Na wewe?
Mimi naitwa Dan.
Hapana, wewe ni Nyakundi hapa hivi, sawa?
Ndio.
Eh, sawa Nyakundi.
Bana unabadilisha watoto wangu majina za ajabu ajabu.
Hapana, hiyo ni registration number ya sele.
Eh.
Eh, sasa watoto tutafanya hivi, tutaingia hapa ndani.
Sawa afande. Eh. Eh.
Kwanza dosage ya watoto imefika eh.
Eh.
Kwanza tulale hapa chini, tulale, tulale tukutape. Ah, amka, amka wewe, tukichapa tutakuvunja mbavu ya matako.
Eh.
Ingia ndani.
Wape adabu kabisa.
Ingia ndani wewe. Sasa wewe ukichapwa, si serikali itakuwa inaumia. Hapana, wewe ingia tu ndani.
Eh, wape ndani kabisa afande.
Sasa avante, tutaongea aje?
Eh. Sasa afande, nimekuja na kitu kidogo.
Eh.
Nataka sababu umewapea adabu ya kutosha, unipee hawa watoto wangu wote kabisa.
Sasa wewe unacheza na serikali eh?
Sio kucheza na serikali afande. Ah ah. Tunaongea tuongee sasa kiwasi.
Eh, kuja tuongee, kuja tuongee. Naona kwa
Sasa Nataka nikupee kitu.
Kitu kidogo hata serikali smile kidogo.
Nataka nikupee kitu. Sawa afande? Hawa watoto wote waachilie.
Watoto
Kabisa wangu hawa, wangu hawa.
Ajua pia hao wote ni wako.
Ni wako kabisa afande. Sasa afande,
Kwani ulilima shamba namna gani? Hao wote ni wako na serikali haina kitu.
Na Masai ako na nguvu sababu na kunywa dawa ya kienyeji.
Oh.
Sasa afande, ndio unipatia watoto, shika hii, shika hii.
Oh, ufai kuonesha serikali kwamba unapeana hongo, salimia serikali.
Sawa afande.
Sasa watoto tutawanya hivi kwa sababu naona serikali iko karibu kufunga biashara, tunaenda kupiga patrol kule, ndio itabidi tuwaachilie. Lakini sasa siku ingine msikatae kwenda shule, sawa?
Ndio.
Sawa, sema sisi, sema ofisa.
Ofisa.
Nilikwambia jina yako ni nani?
Ofura.
Registration namba yako ni Nyakundi, huyu ndio Wafula, sawa? Sawa, nyi wote muende.
Haya.
Songeni Nyakundi, Nyakundi yako wapi? Pita, pita, pita.
Sasa njoni hapa watoto wangu wote kabisa, njoni hapa sasa.
Tusonge, tusonge, tusonge.
Haya, haya, nashukuruni sana. Afande, asante, asante afande, asante afande.
Sawa, sawa.
Haya, sawa kabisa.